Habari ni gani mtazamaji wa Kasako Media? Karibu sana kwenye TV yako pendwa ya Kasako Media, katika kipindi chako pendwa cha Sanuka Kitaani ambacho kinakujia kila siku Jumatano of course mpaka siku ya Ijumaa. Leo tuko maeneo ya Buguruni na tumekuja kupiga story na wenzetu wa Buguruni kuuliza kwamba je, wanatumia njia gani katika kuhifadhi pesa zao ili kuweza kufanikisha malengo yao, si ndio? Sasa naenda kupiga story na wanangu wa Buguruni watuelekeze njia ambazo wanazitumia kutunza fedha zao ili kuweza kufanikisha malengo yao, si ndio? Behind the camera utakuwa na Mwana the Classic, of course ndio ambaye anashughulika kunishoot mwanzo mpaka chini, si ndio? Kama nilivyosema kwamba tuko maeneo ya Buguruni Rozana, tumekuja kupiga story na wenetu juu ya mchongo mzima ambao unasema kwamba unatunza vipi pesa zako ili kuweza kufanikisha malengo yako. Sasa napiga story na mwanangu hapa, najaribu kumuuliza tuone hii imekaaje. Mama, mambo vipi?
Salama wa afya.
Mzima eh? Wanakuita nani?
Naitwa Mama D.
Mama nani?
Mama D.
Mama D. Wewe ni mfanya biashara ama ni mkazi wa hapa Buguruni?
Mimi ni mfanyabiashara kuja kuchukua bidhaa zangu na kuondoka.
Ah, okay. Sasa Mama D, samahani, mimi naomba nikuulize swali moja kama utojali. Je, wewe kama mfanyabiashara ambaye umekuja kuchukua bidhaa hapa kwa ajili ya kwenda kufanya biashara yako, unaweza ukaniambia unatumia njia gani kuhifadhi pesa zako ili kuweza kufanikiwa?
Ndiyo najua.
Ni njia gani ambayo unazitumia?
Mimi natumia kwa njia ya mitandao, ina maana naweka hela yangu kwenye akiba kwenye simu.
Kwenye simu.
Ndiyo.
Kuna watu ambao wanafanya biashara lakini wamefanya biashara kwa kujichanga kipole kipole pole kidogo kidogo zile, lakini wakashindwa kufikia malengo yao, kwa sababu unakuta kuna kijana anafanya biashara lakini dakika za mwisho anajichanga, lakini anakuja anavunja kibubu, hakamilishi lile lengo. Unahisi ni kwa nini?
Ni kwa sababu anakuwa hana mipango thabiti au hana lengo. Kazi yote ilikuwa na malengo utafanikiwa.
Ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo wakati unajaribu kutunza pesa?
Changamoto sisi kwa ambao tunaweka kwenye mtandao, labda unakuta kuna wale watu ambao uwezo wa mtandaoni, ila kwa sababu serikali iko vizuri kutuelimisha, tunaweza kupambana nao, kwa sababu wanasema usifanye muamala kwa mtu ambao umfahamu.
Wakati ukiwa unajichanga fedha kipolepole, ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinaingilia kati kutumia hiyo pesa yako ambayo ulikuwa umejichanga?
Kwa mimi labda kitu ambacho kinachukua hela kwenye akaunti yangu, lakini ni malengo yangu ambayo nimejipangia, huwa ni kwenye njia ya kununua umeme kwenye Ruku basi.
Lakini hiyo pesa ambayo unakuwa unajichanga si pesa ambayo labda umeiwekea malengo kwamba hii pesa siitumii na siitoi mpaka baada ya muda fulani, kwamba huwezi kuitoa. Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo unazipitia sana ambayo inakupelekea wewe kuitumia? Ni issue ya umeme?
Ni issue ya umeme tu kwangu, kwa sababu ninavyoiweka kule labda kwenye ada za watoto tu basi. Nakuwa na malengo. Sio kwamba eti labda nakuja hapa siku natamani maepo natoa kwenye akaunti, sio kweli.
Okay, sawa. Asante kwa time yako man.
Amina.
Okay, brother hapa, habari yako mzee wangu?
Salama, samahani kidogo.
Kama kawa.
Ngoja nimalize jambo fulani hapa.
Sawa sawa, so kesi. Wanakuita nani?
Frankie? Bwana, mimi naitwa Rashidi ndugu yangu.
Wanakuita nani?
Naitwa Rashidi.
Rashidi. Wewe ni mfanyabiashara, si ndio?
Mimi mfanya biashara mashuhuri.
Swali langu ambalo nilikuwa unaniuliza ni kwamba unatumia njia gani kuhifadhi fedha zako ili kuweza kufanikisha malengo yako?
Pesa ya akiba au pesa ya
Pesa yako ambayo, achana na pesa ya akiba, ni pesa yako, let's say una malengo ya kufanya biashara fulani, uongeze mtaji kwenye biashara yako ambayo unaifanya sasa hivi ili ufungue ofisi nyingine. Kwa hivyo lazima utaweka malengo ya kujihifadhia fedha ili kuweza kufanyaje, kufungua ofisi nyingine. Sasa nataka nitumie njia ambayo wewe unaitumia kuhifadhi fedha zako, kwa sababu vijana wengi siku hizi wanakwambia hatuwezi kuhifadhi fedha. Unajua, anakwambia mimi bwana nilishawahi kuhifadhi fedha kwenye kibubu, lakini sijatoboa wiki mbili nikakibutua nikatumia pesa. Unaelewa? Sasa hebu mshauri yule kijana, tupe njia yako ambayo unaitumia. Ni njia gani ili na sisi tufikie tuwe kama wewe?
Mimi mara nyingi pesa zangu zikijaa, maana waga nazihifadhi nyumbani, zikijaa napeleka benki.
Unahifadhi nyumbani.
Nyumbani nazihifadhi, zikifika milioni napeleka benki.
Kwa hiyo na changamoto gani ambayo wewe unaipitia wakati unahifadhi fedha, kwamba shida kwamba ikitokea shida fulani lazima mimi niitumie, au ni kwamba ukiwa unahifadhi fedha itokee shida yoyote huwezi kutumia?
Inategemeana. Shida ikiwa kubwa sana natumia, lakini ikiwa yoyote ile situmii. Ikiwa kubwa sana yani naweza nikatumia, lakini ikiwa yoyote tu yoyote ile situmii.
Okay, unajizuia vipi kutokutumia fedha zako ambazo unajiwekeza polepole?
Mazingira tu, kama ukiwa busy kama hivi hauwezi kutumia pesa, labda kama utalala. Ukiwa busy kama hivi pesa ya akiba utumii hata kidogo.
Ikitokea excuse, mke wako ana uhitaji wa fedha, alafu hii fedha umeshaiwekea malengo kwamba mimi hii fedha siwezi kuitumia, alafu mke wako anakuambia baby nataka hela kwenda kusuka, alafu na amekununia hivi siku mbili siku tatu yuko ndani anataka hela kusuka, inakuwaje?
Hapati. Nampa nauli aende nyumbani kwao kwanza.
Kweli? Unampa nauli?
Aende kwanza nyumbani kwake akapumzike.
Hiyo inaashiria nini?
Huyo anakuwa na malengo na hiyo pesa pia. Huyo lengo lake hiyo pesa ikiwepo ihusike kwa nyakati zake za kusuka labda. Kama ni familia, pesa ikiweko ni kwa ajili ya familia. Sasa yeye akiona kwamba kuna maana ya kuweka pesa, nini tafsiri yake?
Unamshauri kitu gani mtu ambaye anataka aanze kuhifadhi fedha zake polepole kwa ajili ya malengo yake baadaye?
Inabidi afanye hivyo, atumie njia ambayo atahisi ni sahihi, ahifadhi pesa zake, kwa sababu baadaye bwana, kama una hizi insurance hizi itakulazimu utoe pesa yako mfukoni. Sasa usipofanya hivyo ni hasara hiyo.
Unadhani kwa vijana wa sasa hivi wanatunza fedha vibaya ama inakuwa matumizi yao yanakuwa ni ya hovyo?
Bana, kwa vijana, ujue vijana wana aiba tofauti tofauti. Kuna wanaovuta embassy na sigara, mix sports.
Ndio.
Utunzaji wao wa pesa ni tofauti na mtu ambaye akili zake zimetulia. Kwa kila mmoja ana namna anavyoweza kutunza pesa. Sasa sijui swali lako lilikuwa linaashiria nini zaidi?
Yaani wewe kijana unamshauri vipi? Kijana unamshauri vipi katika yangu mambo vipi?
Fresh bwana.
Wanakuita nani?
Mimi kwa jina naitwa Farijala Selemani Kiomone,
Wewe ni mkazi wa Buguruni hapo?
mkazi wa hapa Buguruni ofisini. Mimi naishi Pugu Kinyamwezi.
Okay. Una kipaji gani mzee wangu?
Kipaji mi sina kipaji aina yote isipokuwa ni mfanyabiashara.
Biashara. Lakini pia wewe si mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, unajua jua baadhi ya nyimbo kadhaa.
Wakati na umri ule wa ujana ujana kidogo nilikuwa nafuatilia fuatilia na tunaishi nao.
Hebu nipe verse moja ya nyimbo ambayo unaikubali ya zamani.
Bongo Flava.
Hata yoyote ambayo unaifahamu ya zamani, hata ile misondo ile ya zamani ile ya kipindi hicho.
So
Tupe flavor kidogo. Wazee wa zamani tukumbuke.
kwenye mambo ya flavor kwenye misondo hiyo, sio biangu.
Sawa. Mzee wangu, wewe unafanya biashara ya design gani?
Mi nafanya biashara ya jumla kutoka Mbeya, kutoka Njombe, Kenya, ya viazi vya jumla,
Viazi hivi vya chips hivi.
mviringo vya chips, yes.
Sawa. Na hiyo biashara yako ulianza nao na mtaji wa kiasi gani kwa mfano?
Mtaji ulikuwa sio mkubwa sana wakati tunaanza kipindi hiko. Kipindi hiko ilikuwa kama kwenye milioni hivi.
Na unatunza vipi pesa zako ili kuweza kufanikisha malengo yako?
Pesa nafanya biashara, nikifanya biashara, akiba naweka benki, cha mtaji napeleka shamba.
Sasa mzee wangu, nataka niendelee kukuuliza ni kwamba ni changamoto gani ambazo unazipitia wakati unapojaribu kutunza fedha zako?
Kwenye kutunza fedha hakuna changamoto. Changamoto iko kwenye biashara.
Nimeuliza hivi kwa sababu kuna baadhi ya vijana wenyewe wanakwambia wakijaribu kutunza fedha wanashindwa, kwa sababu nishawahi kuona comment moja ya mtu ananiambia, bwana, hebu naomba nijaribu kuniulizia kwa baadhi ya wadau namna gani ya kutunza fedha, kwa sababu mimi nimejaribu kutunza fedha kwenye kibubu lakini sijafikisha hata wiki mbili nishakivunja, nimepatwa na shida, nimeenda kuitumia ile fedha hapo ambayo ile fedha alikuwa ameiwekea malengo, lakini ameshindwa kusurvive ndani ya muda wa wiki mbili, ameenda kuitumia. Ndio maana nimekuuliza changamoto ambazo unazipitia ukiwa unatunza fedha ni zipi labda?
Huwezi ukatunza fedha kwenye kibubu kwa sababu kibubu ni sherehe cha chumbani. Na wewe shida umeipata sasa hivi, unaenda kuvunja kibubu.
Sasa
Kwa hiyo kwenye kibubu huwezi kutunza fedha.
sisi wengine watoto wa kimaskini hatuwezi kwenda kutunza fedha benki, kwenye masimu hatuwezi kumiliki, hatuna uwezo wa kumiliki simu, kwa hiyo tunatumia tu vibubu.
Sehemu ya kutunza fedha ni benki peke yake. Vibubu tunadanganyana.
Sasa unamwambiaje yule maskini ambaye hawezi kuhifadhi fedha kwa benki, kwenye simu, hana simu, hawezi kwenda benki, ahifadhi wapi?
Na swala la kutunza fedha benki ni mpaka uwe na hela. Kama huna hela huwezi kutunza fedha benki. Ina maana huyo ambaye hawezi kutunza fedha ina maana hela hana.
Sasa mimi ni mfanya biashara mdogo tu, labda nauza mtumba, bado ndo najitafuta, lakini napata visenti senti, nasema hivi nataka niwekeze leo kwa siku nimefunga hesabu ya shilingi 3000, kesho 3000, siwezi kwenda kuipeleka benki wakati kuna makato. Kwa hivyo lazima nitafute sehemu ambayo naweza nikahifadhi mwenyewe polepole nikafikia malengo yangu. Kwa hivyo mimi nafanyaje hapo?
Ndio njia ya kibubu sasa. Kama ndio 3,000 4,000 utaipeleka wapi? Inabidi 3,000 4,000 5,000 lazima utunze kwenye kibubu. Ndio kwenye kibubu hivyo. Lakini kibubu hakina dhamana. Unapopata shida ukipigwa kisu kidogo unaenda kuichukua inakuja sio matunzo tena. Kwa hiyo ni mule mule tu.
Okay, sawa. Sasa na wewe katika utunzaji wako wa fedha Ni mambo gani ambayo amini vishawishi gani ambavyo unavipitia kwamba unasema hii fedha nimeiweka mpaka baada ya muda fulani ndo nitakuja kuichukua niweze kuitumia? Sasa ni vishawishi vya design gani ambavyo huwaga vinakuja kwenye mfumo wako wa akili unasema ngoja niitumie sasa hivi nikafanya kitu fulani baadaye nitakuja nitairudisha?
Kuna vishawishi, kwa mfano biashara ambayo tunafanya na watu. Kwa hiyo tunakuwa tunadai watu wengi. Kwa hiyo vishawishi ambao hela umeweka benki, labda mtu umempa mzigo, baada ya kumpa mzigo amekawiza hela, mtu mwenye kukudai anataka umpe hela. Sasa una hela ushaweka benki. Kwa hiyo inakuwa ngumu tena kuitoa benki kwa sababu hela ya benki ishakuwa na malengo tayari, kwamba nataka nifike kiasi kadhaa ili niweze kuitoa ikafanye kazi nyingine. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa nafanya mpango kama nadaiwa, naenda kukopa mpaka nisubiri makusanyo yangu yamekamilika, then namaliza madeni ambayo nitakuwa nayo. Lakini kile ambacho nilichoweka mle ndani ya benki kile hakitoki babu.
Na huwa unajizuiaje kutokutumia akiba yako ambayo umehifadhi kutokuitumia hovyo? Kwa sababu kuna kuwa na vijana wengi wanahifadhi fedha alafu unakuta labda kafikisha let's say labda 200,000, 300,000, unajua na fedha nyingi, anaona hii ngoja niichukue sasa hivi niende club, niende nikanywe pombe na wanangu hivyo na hivyo nikaenjoy nikale bata. Wewe vishawishi kama hivi unajizuia vipi?
Vishawishi kama hivyo navijizuia kwa sababu hela inapokuwa iko benki au nimehifadhi popote pale inakuwa na malengo. Kwa hiyo vijana sio wanakuwa hawana malengo, ndio maana wanakuwa bado anatafuta, ngoja nifanye hivi, nifanye hivi, nitakava, unaenda kuitumia ambayo umeiweka, baada ya kukava haikaviki tena. Kile ulichokiweka umekula, alafu huku ulikotegemea kwamba utapata hakuna kitu tena. Kwa hiyo ndio unayumba. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi kujibalance katika matumizi na kila kitu ili malengo yaweze kukamilika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa mtazamo wako wewe unahisi vijana wa sasa hivi wanatunza fedha hovyo ama wanatunza vizuri? Ukiangalia kwa taswira tu ya nje.
Kwa taswira ya nje vijana siku hizi wako vizuri. Sio kama tulivyokuwa sisi. Vijana wako vizuri, wanaanza kuwa na malengo toka wakawa bado wadogo. Wanakuwa na malengo. Kwa hiyo vijana sasa hivi wako vizuri. Wako vizuri. Hebu kama wewe hivyo. Wewe kama hivyo wewe umetoka ulikotoka unakuja kunioji, na maana ulijiandaa na ulijipanga. Kwa hiyo wewe bado kijana, mko vizuri sasa hivi vijana, mko vizuri.
Unamshauri kitu gani sasa yule kijana ambaye anajaribu kutafuta njia sahihi ya kuweza kutunza fedha zake ili aweze kufanikisha malengo yake? Hebu mshauri atumie njia gani nzuri?
Shauri ni kwamba vijana mziki umewachukua sana. Wakina dada wamewachukua sana. Kwa hiyo ukiweza kujizuia katika hivi vitu viwili, kwenye ngono na matumizi yasiyo kwa lazima, unaweza ukaimprove. Lakini sasa hivi ngono, starehe za aina yoyote zimewachia sana vijana wetu. Vinawachukulia muda sana. Kwa hili ndio linawasumbua.
Kwa hiyo ndio maana ndio sababu ya wao kutokuhifadhi akiba zao.
Pesa hawana akiba kwa sababu hivyo matumizi ni makubwa kuliko kipato.
Matumizi makubwa.
Wanaruka sana kwanja.
Akipata 50,000 tu anamtafuta Fatuma yuko wapi?
Yuko wapi?
Haya bwana, sawa. Tulikuwa mzee wangu, mambo vipi?
Safi bana, kwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Ramadhani Eliasa Sulemani Kiomoni.
Wewe ni mkazi wa Buguruni hapa.
Mimi ni mkazi wa Buguruni maeneo ya.
Unajihusisha na biashara gani?
Najihusisha na biashara za viazi vya jumla kama unavyoona hapa, viazi vya chipsi. Nauza hapa jumla na rejareja.
Sasa mimi nataka swali moja niweze kukuuliza.
Na
Hivi ni unatunza vipi pesa zako ili kuweza kufanikisha malengo yako?
pesa zina utunzaji mwingi kwa namna mtu mwenyewe anavyokadiria na malengo yake alivyo. Binafsi hasa kinatokana na kiwango cha pesa ni kiasi gani. Ukiwa na pesa kiasi kingi sana, inashauriwa sana kama uweze kufungua akaunti ya benki ili uweze kuhifadhi pesa zako kwa usalama zaidi. Tofauti na zile njia za tunasema artificial, ile njia ile ambayo inasema ya kienyeji sana, kama unaweza kana pesa ndani au vipi. Na mara nyingi ukiwa na pesa ndani utakuta mwisho wa siku, yani matumizi yale yanakuwa ni kila unapojihisi kuchukua pesa unachukua kirahisi, kila unapojihisi kuchukua pesa unachukua kirahisi. Kwa hiyo njia nzuri hasa ya kutunza pesa ni benki, ila kwa kiasi kikubwa ukiwa navyo pesa.
Sasa unamshauri nini yule kijana ambaye kama wewe hana uwezo kwenda kufungua akaunti benki kutokana na biashara yake, lakini yeye anaamua kuhifadhi tu ndani kwenye kibubu? Huyu mtu unamshauri nini?
Okay, inategemea na kama nilivyosema awali kwamba pesa ukiwa nazo nyingi, kwa maana kiasi labda kadri ya kuanzia labda tuseme 500,000 kwenda mbele, hiyo pesa kwa kweli ni pesa unashauriwa mara nyingi upeleke benki.
Sasa kwa watu ambao labda wanavyosema wanahifadhi kwenye kibubu, si njia nzuri sana kuhifadhi kwenye kibubu. Hasa kwa mfano kama nyumba zetu za kupanga, nyumba labda mtu hujajenga, ukihifadhi pesa kwenye kibubu ina changamoto. Aidha labda jirani umetoka kidogo umeenda kuoga, jirani kaingia akachukua kibubu, au yaani kuna mazingira ambayo kidogo yanaweza kapotea, yani pesa ukajua yani haijaelekea wapi kwa kupotea, yani rahisi sana kuhifadhi kwenye kibubu.
Wewe kama wewe, ni changamoto gani ambazo unazipitia katika kuhifadhi fedha zako?
Binafsi mimi njia ya kuhifadhi kwenye kibubu au njia ya kuhifadhi ndani nimeiacha kama miaka 2 nyuma iliyopita. Sasa hivi nahifadhi benki. Ila umesema swali lako?
Ni changamoto gani ambazo unazipitia wakati unahifadhi fedha?
Kwa sasa hivi sina changamoto baada ya kuwa naanza kuhifadhi pesa benki, sina changamoto yoyote. Ila changamoto nilikuwa nayo kipindi nahifadhi pesa mwenyewe, yani nikiweka labda kwenye drawer au vipi, yani ni rahisi sana pesa kuondoka. Unaitafuta kweli kwa jasho, ila matumizi yake yanakuwa ni rahisi kwa sababu tunaiona. Ukiingia labda na uhitaji wa kitu fulani, labda nahitaji labda kuna kitu fulani nimekiona labda kinauzwa 40,000 au 50,000 elfu ngapi, yani ile uwezo ukajinyima ukipata hicho kitu, alikuwa pesa nazo ndani. Ila ukihifadhi pesa benki kwa mfano, hasa ukifungua ile unasema akaunti gani ile ya kufungua muda mrefu ile, kuna akaunti ukiweka muda, yani ukiweka pesa unafungua labda unaichukua pesa labda kwa miezi 6 au mwaka, ile pia ni nzuri sana, inasaidia. Kwa hiyo nafikiri jambo rahisi sana ukihifadhi katika mazingira haya hapo, pesa unakaiona na kaka, ila kama umekaa nayo pesa ndani, changamoto utakayopitia nayo ni kwamba ukihitaji shida, ukipata shida yoyote, pata shida yoyote ya pesa. Kwa mfano, yani kuna kitu kimetokea hapa mtaani, wewe pesa yako mfukoni huna, lazima uende nyumbani ukaichukue. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatukumba. Mwisho siku unajikuta unatafuta pesa ila alafu matumizi yake yanakuwa ni makubwa kwa sababu unayo unaiona muda wote.
Na wewe huwa unajizuiaje kutumia fedha zako ovyo kama akiba zako unajizuiaje kutokutumia akiba zako ovyo? Kwa sababu vijana siku hizi wengi wanajitunza, wanaweka akiba zao, lakini akishaona imefikia kiasi fulani anaona sasa ndio muda kwenda kula bata, kula pombe, kufanyaje wewe kubengi na washikaji na vitu kama hizo. Wewe huwa hivi vishawishi unajizuia vipi na hivi vishawishi? Alafu tayari ukiangalia akaunti yako ya benki inasema una milioni 2 akiba hiyo.
Binafsi mimi utunzaji wangu wa pesa hasa katika utafutaji wetu sisi mdogo mdogo hapa, unajikuta mimi hasa utunzaji wangu wa pesa huwa ni hivi, ili nisije nikatumia kwa katika matumizi ya ovyo ovyo. Na plani kitu, labda mfano labda mwezi ujao, miezi 2, miezi 3 ijayo, nataka ninunue labda kitu ambacho kidogo ina thamani labda kubwa, labda either 500,000 au laki ngapi au milioni kwa mfano, either labda kiwanja au kitu gani. Yaani na plani pesa kwa miezi kadhaa, hichi kitu nikipate. Nikipata hicho kitu, yaani nahakikisha pesa yote ile ambayo nimeweka naenda kuwekeza katika hicho kitu.
Kwani brother, wewe starehe yako hasa ni nini? Ambayo unatumia pesa, starehe yako kubwa ni nini ambayo unatumia pesa?
Starehe yangu kwa sasa hivi kwa kweli starehe ambayo natumia pesa kubwa, kwa sasa hivi si
Yaani starehe yako ambayo hamna, sio kweli bana kaka, eti hauna starehe ambayo unaipenda. Yaani starehe yako ambayo unaipenda ambayo unatumia pesa ni starehe gani?
labda mavazi.
Mavazi,
Mavazi labda na kusafiri, napenda sana kusafiri.
kusafiri.
Mavazi nini, mavazi
Sasa ndio nilikuwa nauliza swali langu hapo kwenye kusafiri, unapenda starehe ya kusafiri, unapenda mavazi, ndio unaweza kujizuia ndani una akiba yako ipo benki milioni 1, alafu kuna nguo umeona ni kali, alafu labda kuna safari unataka uende, labda uende Zanzibar. Alafu unaona da, hii lazima niende, nitafanyeje sasa? Alafu ila nina akiba yangu hapa, sina hela lakini nina akiba hapo nimeihifadhi kwa ajili ya kitu fulani. Unaweza kujizuia hizo starehe usizifanye kwa ajili ya kufanikisha malengo yako?
ndio kama nilivyosema, yani mimi napotaka kutumia pesa au napotaka kufanyia kazi pesa, huwa na plani kitu labda kwa miezi kadhaa mbele, labda na miezi 2 mbele au na miezi 3 mbele, na imani nikitunza hii pesa itaweza kunimudu katika majukumu yangu tofauti kabisa na zile starehe zangu ninazozitaka mimi. Labda naweka pesa, labda baada hii 500,000 nimeweka kwa sababu ya lengo fulani, ila kuna kiasi kidogo ambacho mimi nimekiweka kidogo kidogo kwa sababu ya matumizi yangu kama nguo hizo, ni mama nguo kali ama kwa safari. Yaani kuna pesa ambazo naiweka mimi kwa malengo kadhaa kwa muda fulani. Sawa, ule muda ukifika hiyo pesa imetimia, mimi hiyo pesa naichukua naenda kufanyia hicho kitu. Ila kwa starehe kama unavyosema hivyo, nguo na mavazi ni pesa ambayo naiweka kweli kwa jambo hilo, labda nahitaji labda kununua mavazi au vipi, ila inachukua muda. Sio kama ni kitendo cha ghafla tu ninachokitumia moja kwa moja hapo nachukua pesa naenda kununua kitu fulani. Ni kitendo ambacho nafanya kwa muda mrefu.
Kwa mtazamo wako wewe, unahisi vijana wa sasa hivi wanatunza fedha vizuri ama wanatumia hovyo?
Kwa sasa hivi vijana hasa tukisema Gen Z, vijana wa sasa hivi kwa kweli pesa inatokana na mtu na matumizi yake pia na plani zake, ila asilimia kubwa ya vijana hasa wengi pesa zao kidogo wanatumia vibaya, niseme. Vibaya kwa sababu gani? Hasa zinapofika weekend, Jumamosi, Jumapili, wengi sana wanajiachia katika baa. Hata ukiangalia katika jiji letu Dar es Salaam hii, Kidogo na changamoto kweli na vijana kutunza pesa. Japo ule utafutaji ni mkubwa, ila pia na utunzaji wake kidogo una changamoto. Kwa hiyo nawashauri tu vijana tujiweke hasa katika malengo. Sisi bado vijana na umri wetu kuanzia miaka labda 20 mpaka 35 ni umri ambao wa kujitengenezea future yako kwamba nikifikia umri ambao sio wa kutafuta tena nitakuwa katika mazingira haya. Tayari mtu umri ni wa kujitengenezea future yako utakuwa vipi.
Unamshauri kitu gani kijana ambaye anatafuta njia sahihi ya kuweza kutunza fedha zake ili afikishe malengo yake? Una kitu gani cha kumshauri, namna gani nzuri ya kutunza fedha?
Okay, njia nzuri bwana kutunza pesa pia na ushauri wangu kwa vijana wenzangu, kwanza tupige kazi. Tupige kazi, tuache kulalamika, labda tumemlakia kiongozi huyu au kiongozi huyu, kiongozi huyu, malalamiko bwana yapungue. Watu tupige kazi usiku na mchana, amka usiku, amka alfajiri, kapige kazi, kapige kazi. Pia kama nilivyosema, tuweke sana akili yetu katika malengo. Malengo hasa ya mtu ambaye ni mtafutaji, ambaye anatafuta pesa, lengo lake la kwanza, kwa mfano kama umepanga, unahitaji ununue kiwanja, ujenge. Hilo ni lengo la kwanza hasa ambalo wengi wao tunapendelea hicho kitu kitokee. Na pia katika swala zima la kuwashauri jinsi ya kutunza pesa, njia nzuri hasa ya kutunza pesa, tusiwe waongo. Njia nzuri bwana ni kuweka pesa benki. Basi, ukiweka pesa benki, sawa unaweza kuchukua labda una kadi yako ile unaweza kaenda mara moja ukatoa, ila ni njia nzuri sana kwa sababu pesa unakuwa haupo nayo muda wote mfukoni au upo nayo muda wote ghetto. Ukiwa nayo ghetto pesa ni rahisi sana kuichukua tofauti na benki. Benki mpaka mwenyewe uamue sasa bana, hapa naenda kutoa kiasi fulani kwa sababu ya kutengeneza kiasi fulani. Kuliko ile umetembea na pesa kidogo, kuna kitu umekiona, umeingia tamaa, umechomoa pesa, umeweka. Hiyo ni njia ndogo sana, yaani njia sio hasa kutunza pesa. Pesa, njia nzuri ya kutunza pesa ni kupeleka pesa benki basi.
Okay, asante sana kwa time yako mzee wangu.
Asante sana.
Asante. Okay. Of course bado tuko maeneo ya Buguruni kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, na swali ambalo najaribu kuuliza wakazi wa Buguruni ni kwamba ni njia gani ambazo unazitumia ili kuweza kuhifadhi fedha zako ili kufikisha malengo yako. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi mzee wangu. Nakuta nani?
Mimi naitwa Tony.
Tony.
Tony Patrick.
Wewe ni mkazi wa Buguruni hapa?
Yes.
Unajishughulisha na biashara ya nyama, si ndio?
Yes.
Biashara yako ya nyama ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Maximum kama una milioni hivi. Yes.
Na labda ulivyoanza kwa biashara yako ya nyama na mtaji wa milioni, ulipataje huo mtaji? Ni kwamba ulijichanga ama ulienda kukopa somewhere ama nini?
Nilikopa benki, marejesho, marejesho, mwisho wa siku nikafanikisha marejesho, nikawa na mtaji.
Okay, sawa. Sasa mimi swali langu ambalo nataka nikuulize ni kwamba unatunza vipi fedha zako ili kuweza kufanikisha malengo yako?
Ni kuweka bajeti tu, bajeti vizuri na kupunguza baadhi ya matumizi ambayo sio ya lazima, mambo yaenda sawa.
Na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati unapojaribu kutunza fedha?
Changamoto zipo, unajua hela ina mambo mengi. Kuna magonjwa, sometime mambo familia, sometime biashara inakuwa mbaya, mtaji unakata. Kwa hiyo tunapambania hivyo hivyo tu kuweza kusave mtaji usiharibike sana.
Lakini kuna baadhi ya watu huwa wanasema unapojaribu kutunza fedha yako ya malengo, unaiwekea malengo kwamba hii nitakuja kuitumia baada ya mwaka mmoja ama miezi 6, siwezi kuitoa katikati hata itokee changamoto ya design yoyote ile. Ndio wewe kwa kweli tuchukulie mfano umejichanga kipolepole, unasema hii fedha yangu siichukui baada ya miezi 6, halafu imetokea changamoto ambayo inakufanya wewe kwenda kutumia hiyo fedha. Ni changamoto gani kubwa hasa ambayo unahisi unaweza ikakufanya ukavunja azimio lako ambalo ulikuwa umeliweka?
Of course kuna baadhi ya watu wanaweza, lakini kwa mfano mimi hapa labda nimeweka hela yangu kwa malengo, nije labda nijenge nyumba, nikapata changamoto labda kwa mfano bi mkubwa anaumwa. Mimi lazima nivunje lengo langu, bi mkubwa apone, maisha yasonge.
Kuna kauli moja jamaa mmoja ashaye kusemaga, alisema ukiwa una roho nzuri sana pia kufanikiwa kwenye maisha inakuwa ni ngumu. Hata kama ni mama yako mzazi, umejiwekea malengo kwamba nina pesa hapa shilingi milioni 2, nataka niifanyie kitu fulani 1 2 3. Hata kama ulipokea simu ya mama yako anaumwa kwamba usimtumie, kwamba usimpe ile hela kwa sababu wewe unataka ukamilishe malengo yako, mwambie tu mama sina, ila nikipata nitakutumia. Huyu mtu unamwambiaje?
Huyu ana roho mbaya sana sababu yani roho hiyo, sababu kama mzazi anaumwa alafu hela unayo unataka kuitoa, akishakufa inakuwaje? Hiyo ni roho ngumu sana yani, yani mjasiri moja mkubwa sana.
Na yeye anakuambia nina malengo yangu pia, mimi nina malengo yangu pia, nataka nifanye 1 2 3, nimeweka malengo fulani.
Ndio maana nakwambia huyo ana roho ngumu sana. Mimi binafsi siwezi. Kuna wengine wapo wana roho hizo. Mungu anambia, mimi bana mila yangu na malengo yangu siwezi kuitoa na nini, lakini ukiangalia kiundani Mtu ana changamoto ya kuumwa tena ni familia, ni mamako mzazi, usitoe, au ana roho ngumu sana.
Sasa unajizuiaje kutumia akiba zako hovyo?
Ndo kama nilivyosema, unajaribu kuweka bajeti yako vizuri, kupunguza matumizi ambayo sio ya lazima, na hii hela itawekeka.
Wewe style yako ni nini ambayo unatumia pesa?
Mimi style yangu kubwa mimi ni kuvaa.
Kuvaa.
Napenda kuvaa.
Kwa hiyo kama uko una bajeti yako, akiba yako ambayo umeiweka, alafu umeona nguo kali pale, si hauwezi kuingilia bajeti yako, ngoja nikanunue kodi nipoe.
Kama kuna tukio, kama kuna event au kuna harusi au kuna kitu ambacho kinalazimu ninunue, nitavunja nitanunua, lakini kama sio event au kuna nini, siwezi kufanya hivyo.
Sasa kama una bajeti yako alafu umeivunja kabla ya muda ambao ulikuwa umeutegemea kuja kuvunja ile azimio lako, unahisi utafanikiwa?
Nitafanikiwa sababu nitaipambania, sababu nimevunja, nitaipambania, nitairudisha kama ilivyokuwa awali.
Unahisi vijana wa sasa hivi wanatumia pesa hovyo ama wanajitahidi?
Sasa vijana wengi wanatumia hela ovyo. Upatikanaji mgumu, wana matumizi ya hatari vibaya mno. Vijana wengi.
Matumizi ya hatari kama yapi?
Mfano hata masuala ya starehe, kwenda kwenye mabaa, watu wa vijana wamejaa, wamelewa na nini, lakini ukiangalia katika upatikanaji wa hela ni mgumu. Lakini sasa mtu makundi ya kushawishi ufanye hivyo vitu, unalazimika tu ufanye, lakini sio kwa kupenda, ila starehe hizi vijana wengi wanashawishika sana.
Unamshauri nini kijana ambaye anatamani kuanza kutunza fedha zake ili aweze kufikisha malengo yake, alafu hana uwezo wa kwenda benki, hana uwezo wa kuhifadhi fedha hizo kwenye simu? Huyu unamshauri atumie njia gani rahisi ya yeye kuweza kufanikisha malengo yake kwenye utunzaji wa fedha?
Yaani hapo tu ni kutuliza akili na kuangalia biashara yako, bajeti yako unaiweka vipi, na kama nilivyosema awali kupunguza baadhi ya matumizi ambayo sio ya lazima, na hisi tu mambo yanakaa sawa. Kwa ushauri wangu, punguze baadhi ya vitu ambavyo sio vya lazima, na imani mambo yatakaa sawa.
Na wewe njia yako ambayo unaitumia hasa katika utunzaji wa fedha zako ni ipi?
Mara nyingi sana mimi kama mfano nimeuza biashara yangu, nimepata hela yangu, naweka kwenye simu yangu, safi kabisa. Yes.
Okay kaka, thank you for your time mzee wangu.
Okay, thanks.
Onyama sana.
Welcome.
Okay. Bado tuko maeneo ya Buguruni, hapa niko maeneo ya Buguruni sokoni, nimetoka kupiga story na baadhi ya wadau, lakini pia bado endelea kupiga story na wadau wengine. Kwa hivyo endelea kuona mimi mwanzo mpaka mwisho. Mama, mambo vipi?
Safi za saizi.
Shikamoo.
Marahaba.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Fatuma.
Fatuma. Mfanya biashara wa nini?
Mfanya biashara viungo kama hivyo unavyoona, nyanya, bilinganya, nyanya chungu, na design ya viungo vinavyohitajika kwa kina mama.
Una familia mama?
Na familia.
Sawa. Mimi naamini ulivyoanza biashara yako hii ambayo unaifanya, naamini ulijichanga polepole polepole ili kuweza kupata mtaji kufungua biashara yako, si ndio? Sasa mimi naomba uniambie kwa faida ya mtazamaji ni kwamba ulitumia njia gani kutunza fedha zako mpaka kufanikisha malengo yako ya kufungua biashara kama hii?
Yaani mimi nilivyopata hela yangu kidogo, hela yangu mtaji wangu sio mkubwa, mtaji wangu ni mdogo sana. Lakini nashukuru Mungu, mtaji wangu huo ni mdogo, nimekuja nimepambana na viungo vyangu mpaka sasa hivi naendelea na familia yangu, naiendesha familia yangu, kuna watoto nawasomesha, maisha yanaenda japo ni kipato kidogo, lakini maisha yangu yanaenda mwenyewe, sijawahi kukaa na njaa na hajawahi kukaa na njaa.
Na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati unapojaribu kuhifadhi fedha akiba yako?
Na maisha. Changamoto nakutana nazo. Kuta changamoto unazozipata, unaweza kukuta umejiwekea vihela vyako, umebangaiza, umeweka hela unataka kufanya.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.